Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bado watu wana maswali mengi tu.
Watu wana maswali mengi kuhusiana na hii issue ya ngoma hii ya Uno, ambao ukisikiliza beat kama tulivyofanya wiki iliyopita tulikuchezea ngoma ya Uno na ya Dundaing. Producer Magix Enga alijitokeza na kusema kwamba anachukulia yani mbaya kwamba Harmonize alitumia beats za wimbo wake wa Dundaing bila idhini yake kuitengeneza Uno. Tuko na producer Magix hapa kwenye line ya simu. Mambo vipi brother?
Fresh bro, vipi?
Yaani Mungu anasaidia kabisa. Sasa hivi unasikika Afrika Mashariki, inakuwaje?
Niko poa mzazi.
Alright. Issue ya kwanza ambayo ni ya moja kwa moja. Baada ya kutoa makataa ya siku 7 kwamba utaichukulia hatua hii ngoma ya Uno, sasa hivi haipo kwenye
Harmonize.
Yeah, Harmonize, yeah.
YouTube. Umenisoma?
Hello?
Unanisikia?
Yeah, nakusikia.
Lakini issue mimi ningependa turudi nyuma kidogo. Ningependa kufahamu kuhusiana na utunzi wa beat za Dundaing.
Dundaing.
Idea na kila kitu jinsi ambavyo ulikuja kuitengeneza pale ikaja kuwa hit.
Dundaing. Okay, Dundaing ni track nimemake from scratch, kuanza kick, snare, piano, everything. Guitar na the song ikafanya vizuri sana. We have like 4 million views on YouTube.
Aha.
Yeah, na kusikia Harmonize amesample,
Aha.
sidhani kuna venye tunaweza kuona two hit song on YouTube with the same vibe. So nikampatia Harmonize one week a delete song, of which the guy I think amekuwa ni superstar sana, yani ni kama hakuwa na respect pia, akaona hata asijibu, yani akablock hadi Instagram.
Oh, alikublock.
Alini block Instagram na akona namba yangu ya WhatsApp. Sasa sijui shida ilikuwa ni wapi, angenipigia niambie bro, nimesample ni sawa, lakini tunaweza tukaongea.
Aha. Aha.
Jamaa hakuongea manze.
Okay, so ulijaribu kumreach out kupitia kwa simu, kumpigia ama kupitia kwenye WhatsApp kumtumia?
Mimi hata sikumreach out, sikumwambia anything. Nilipost, but yeye kama msanii anafaa kuona aone, enyewe hapa ni sample, nafaa kwanza hata before sample unafaa kuongea na artist.
Ah. Aha.
Mi before ni sample project huwa naongea na the owner of that project.
So hivi Magix, by the way.
Yeah.
Hivi angekuomba ruhusa kuweza kusample your beats, ungekuwa na shida?
Si, hiyo sasa tunaelewana, unajua ni muziki ni biashara pia, yeye anatengeneza pesa huko. So tunaongea, tunajua okay, I'll pay this amount then I'll sample your beat, ama nitafanya hivi na hivi.
Aha. Aha.
Yeah, communicate. That's why nikampatia one week na one week imeisha leo na nimedelete the song Uno.
Okay.
Je, Watanzania walikuwa wanauliza ni aje uko na uwezo gani wa kudelete the song, but the song is no longer on YouTube.
Aha. Sasa kabla hujatueleza jinsi ambavyo umeidelete kwenye YouTube, ningependa ku raise a few issues. Kuna baadhi ya watu ambao wanakufuatilia na watu ambao pia wanafuatilia muziki waliwahi kusema kwamba pia wewe
Sample beats.
ulitumia beat ya Motigbana ya Olamide.
Olamide.
Sijui mimi nasikia hivyo, maybe Olamide ange report yeye mwenyewe aseme Magix Enga amesample, sawa, hiyo ningekubali itolewe, sawa.
Aha.
Lakini pia yeye inakaa amesikiza, ameona hii track. Hata I think yangu ilitoka mbele yake, I'm not sure.
Ya kwake ilitoka, yako ilitoka
I think yangu ilitoka
3 months after yake.
Agosti, yako ilitoka mwezi Oktoba.
Yeah.
lakini saa yetu tulirekodi kitambo sana.
Okay, kwa hivyo hii ngoma ya Dundaing wewe hauku sample kutoka kwa
Ni project imekuwa tu
Olamide.
Olamide.
sample any project. Maybe hata huyo Olamide ni amesample.
Ah.
Ya sample project yoyote man.
Okay. Okay. So umechukua hatua gani kuihakikisha kwamba hii video ya Uno ya Harmonize imetoka kutoka kwenye YouTube? Umechukua hatua gani?
Nimetumia tu njia zangu za kama Magix Enga na nikatoa. Unajua things watu walikuwa wanataka kuona nini inaweza happen. Mwanzo wa Tanzania walikuwa wanaongea vibaya sana. Na hii kitu ishai happen before na Willy Paul na Wakenya hawakuitake serious hivyo. Walikuwa wanang'ang'ana peke yake vile anaweza akaripoti akafanya nini, but now the song is not on YouTube, so at least wata respect wa Kenya na wata respect muziki ya Kenya.
Unaweza labda kutumegea siri na kutuambia hatua ambazo umechukua, labda ulizungumza na watu wa YouTube, una connection?
Ulichukua.
Hayo ni mambo ya kwangu tu.
Eh?
Mambo ya kwangu tu inabaki hivyo hivyo. Hufai kusample Magix Enga beat.
Aha. Okay, so mtu yote akijaribu kuchukua beat yako yoyote popote alipo duniani unachukua hatua the same.
Hata kama ni Chris Brown naamka asubuhi na delete.
Okay.
What you did, is it legal, Magix Enga?
Kweli mimi nakwambia hufai kusample beat ya Magix Enga. Mimi nalala hapo usiku niki come up na some new ideas of how I can make this music sound better.
But is it legal?
Alafu sasa mtu anaamkia asubuhi ana follow the same thing, ana sample.
Is it legal?
Okay. So Kadota anauliza kwamba hatua ambazo umechukua ni zile hatua za kisheria
Tukubali.
Za kisheria ama ile back door?
ama umecheza science?
Black market, my friend.
Nimetumia za kisheria mzazi, manake nilimpatia 1 week. Hata ilikuwa ni siku 7. I think akaangalia akaona huyu ni kijana tu, yani wacha tu afanye kitu atafanya.
Oh.
Sasa I think sasa atanijua vizuri na nipigie simu ndio nirudishe track YouTube.
Okay, je, baada ya kuwe kuitoa kwenye YouTube amekucontact?
Kuna time nilipata calls za WhatsApp but since then sijaona tena, so not sure.
Oh, amekupigia kupitia kwenye WhatsApp?
Niliona hiyo namba. Kuna namba, unajua Harmonize tushaipatana tena, tushaifanya hata apart from music, tushaipatana kwa biashara ingine pia.
Okay. So iwapo atakuomba radhi na labda na utairudisha video, utairudisha kwenye YouTube ama kitu gani nafaa kutarajia?
Kubaliane.
Why not? Tunaweza ongea, watu huongea. Sasa shida ni yeye communicate. Sasa nimetoa kwanza YouTube.
Aha.
Then sasa tunaweza ongea.
Alright, kwa hivyo hatua yako ya kutoa kwenye YouTube sio kwamba sio permanent.
Ni permanent, naweza amua sirudishi since tuko na Dundaing, unajua tuwezi kuwa na remix.
Aha. Na iwapo utairudisha, iwapo
Lakini kenye imefanya nitoe hiyo track kabisa ni ile yani heshima tu kidogo, yani ile kucommunicate ni muhimu.
hajakufanyia heshima.
Anafaa kurespect pia sisi ni wasanii huku, venye yeye ni superstar huko Tanzania, huku Kenya pia sisi tunasumbua.
Mimi ni masuperstar.
Okay. Swali langu ni hili hapa. Iwapo utatakiwa kurudisha hiyo video ama atakuomba urudishe, matakwa yako ni gani? Makubaliano yako yatakuwa ni gani? Kitu gani ambacho unahitaji kiwekwe sawa ndio uirudishe? Uno.
Tutaongea tukielewana, nitarudisha, lakini sasa itakuwa ni mara ya mwisho msanii wa kusample wimbo, any track, Kenyan track. Hakuna mtu anafaa kusample track ya mtu yani.
Aha.
Mwanzo hapa Kenya hakuna, haifai.
Aha. Je, utahitaji Harmonize akulipe pesa yoyote kwa kufanya hivyo?
Sitaki pesa.
Unataka tu kuonyesha heshima.
Respect tu kidogo, pesa zake akae nazo tu huko.
Aha. Kwa hivyo wewe hutaki pesa, unataka heshima.
Anataka tu heshima.
Sitaki pesa, respect tu kidogo.
Heshima idumu.
Apige simu aseme pole, nilisample, nifanye hivi, sawa, namrudishia track yake YouTube.
Wow.
Magix.
Yep.
A question, one of the what conditions kurudisha track yake pale kwenye YouTube. Do you think you probably ask him to apologize also kwenye Instagram kupost ama utahitaji afanye public apology?
Apost aseme pole manze, itabidi. Since track akicheza pia anatoa pia audio. Nimeona audio iko YouTube, sikuwa nimeangalia.
Aha. Kwa hivyo una uwezo pia wa kutoa audio kwenye YouTube.
So naweza nikatoa, naweza mpatia siku 2 aongee, ajue vile atafanya, otherwise natoa pia hiyo audio, ajaribu kutoa track ingine mpya.
I say. Nimejaribu kuwasiliana na Harmonize hapa nikamuuliza inakuwaje kuhusiana na hii issue. Amenitumia ujumbe akanambia tunalifanyia kazi, anawajibika. Iwapo je labda atarudisha video bila kupitia kwa idhini yako,
Nashughulikia.
Hakuna shida, akirudisha sawa, anatoa tena. Nina uwezo.
una uwezo wa kuitoa tena?
Anytime, any day.
Okay. Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanakufuatilia na kukusikiliza sasa hivi Afrika Mashariki?
Mimi naweza waambia tu wazidi tu kusupport Kenyan music. Kwanza kama sahii Gengetone imeshika hivi yani.
Aha.
Watu wana appreciate Kenya, wa Kenya wanafanya hiyo, inafaa hivyo yani, waendelee kusupport Magix Enga, Beat King hapa nitazidi kutoa hits.
Aha.
Hapa ni hits after hits.
Alright. Sasa hivi tunakwenda kucheza ngoma ya Dundaing. Naomba uitambulishe hewani, uelezee tu kwa ufupi kuhusiana na hii ngoma, idea na ulivyoamua kuwakalisha magwiji kwenye hii beat.
Dundaing.
Yeah.
Dundaing ni track tuliingia studio mimi na King Kaka, Christoph. Actually nilikuwa naenda kuwafanyia collab yake King Kaka na Christoph. After that session ndo nikasema we can start something from scratch, nione tunaweza fanya nini, na ndio tukatengeneza Dundaing.
Ah. Okay.
Ilikuwa like ni ku have fun na tukatengeneza kitu poa, ika happen kuwa hit song.
Alright. Aha.
Yeah.
Okay. Asante.